Zamani ilikuwa ukipata ukoma, kulikuwa na mambo mawili yanayochukuliwa. Moja, wewe umelaaniwa, na ilikuwa ukipata ukoma inajulikana ya kwamba hiyo ni laana kutoka kwa nani? Kwa Mungu, na umepigwa. Kwa hiyo watu wakikuona una ukoma wanajua moja, umefarakana na Mungu wako kiroho, lakini mbili, kimwili unatengwa. Kwa hiyo kulikuwa na matatizo mawili. La kwanza, tatizo la kiroho, yani ilikuwa ni straight, mtu akikuona na ukoma hana haja ya kujadili ushirika wako. Yaani wewe kuna ajenda ulishafanya ukamkosea nani? Mungu. Ilikuwa yani ukiona ukoma rahisisha tu, hatutafuti aina ya dhambi uliyofanya, lakini ya kwanza tunafikiria tu umefanya nini? Dhambi. Tukija sasa kwenye mwili tunamalizia tu ya kwamba huwezi kuchangamana na sisi. Hiyo ndio ilikuwa ukoma. Kwa hiyo Marko anapoandika hiki kisa kwenye Marko 1 mstari wa huo Marko 1:40 kwenda 45, si kisa kidogo. Ilikuwa ukigundulika una ukoma, wewe na familia yako na ukoo wako hamfai tena kuchangamana na jamii ya kawaida, maana ukoma ulienda kwa kurithiwa. Na hata sasa ukoma upo, lakini nguvu ya ukoma tunaoongelea kwa sasa, wakoma wa sasa wako mahospitalini, tunawahudumia, tunagusa vidonda vyao, unawasafisha. Hiyo wamekuwa sehemu ya jamii. Nafikiri Mungu alifanya pia kitu kuanzia kipindi kile, lakini kipindi kile ilikuwa hauguswi na hakuna matibabu, unaachwa mpaka utakapokufa, tena nje ya mji. Sasa ukoma ilikuwa ni kwamba mwenye ukoma alichukuliwa kama mlemavu kabisa wa kimwili na kiroho. Alitakiwa kusimama. Ikitokea amesimama mbele yako, awe umbali wa mita 2. Ikitokea kwa bahati mbaya kwamba ulikuwa unazunguka zunguka alafu ukakutana na mkoma, awe umbali wa mita hizi 2. Wakoma walikuwa sawa na wafu walio hai. Yaani ukiona na ukoma wewe ni sawa na wewe unatembea. Kwa hiyo ukoma kwao haikuwa jambo dogo. Walifukuzwa waende mbali na hawakupaswa kuishi ndani ya miji yenye kuta. Makazi yao yalipaswa kuwa nje ya miji. Walichukuliwa kama watu waliokataliwa na Mungu. Ukoma ulichukuliwa kuwa adhabu ya Mungu kwa watu fulani kwa sababu ya dhambi zao. Sasa sikiliza. Twende sasa turudi kwenye kitabu cha Marko 1 mstari wa 40. Anasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma. Rafiki zangu, walikuwepo wakoma wengi kipindi hicho. Mkoma mmoja alipotambua ana ukoma, na sifa zake tumezieleza hapo, alitakiwa awe umbali wa mita 2, awe nje ya mji, asichangamane na watu wengine, maana hata hivyo amenajisi roho na mwili wake. Alipotambua ana ukoma, anamfuata Yesu. Neno linasema akamsihi. Neno linalofuata anasema na kumpigia magoti. Sasa tusikilizane. Si wote tuliokuja katika maombi, si wote tunaoitwa Waadventista wa Sabato, si wote wanaolikiri jina la Bwana wataponywa. Si wote tulio hapa tutaponywa. Sikiliza, kuna mkoma mmoja atakapokuja kujua dhambi yake, akajua shida ya moyo wake, huyo ndiye atakayeponywa. Ikoje? Iko hivi. Huyu mkoma kwa sababu ya hali aliyoijua, Anapoenda kwa Yesu anamsihi. Na mimi siwezi kuwa na maisha ambayo nikikaa nikiwepo watu wafurahi. Yuko mtu ambaye imeshindikana kabisa kwake habari ya kubeba maneno. Shika. Anapanga, anasema ninaacha, ninaacha, lakini imeshika. Kuna mtu hapa, kuna dhambi ya majivuno imeshika moyo wake, dhambi ya kufikiri yeye ni bora kuliko wenzake. Anatamani kujishusha, lakini imeshindikana. Kuna wakati anakaa anafikiria, hivi siwezi nikajiona kama mtu wa kawaida, nikawachukulia wengine kuwa ni wasafiri wa mbinguni. Imeshindikana. Akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi. Sikilizeni watumishi, imefika wakati ikiwa unalijua tatizo lako, ikiwa unajua shida yako, kama huna achana nayo. Yaani somo la leo halikuhusu, halikuhusu kabisa kabisa. Kama unayo shida yoyote na unaitambua, akaja mwenye ukoma akamsihi, akampigia magoti. Tambua kwanza shida yako, nenda kasihi. Jua ya kwamba ukoma ulionao haukuruhusu hata kusogea. Unakutaka uwe mita 2 kutoka, unakutaka uwe nje ya mji, unakutaka ufe. Dhambi ulionayo inakutaka ufe. Unapoenda kwa Yesu unamsihi. Ngoja tuendelee. Anasema na kumwambia huyu mkoma anamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Sikiliza, hapo kuna neno kubwa sana. Huyu mkoma anapoenda kwa Yesu, unajua kwa nini anamwambia ukitaka? Hii sentensi mimi nilichukulia tofauti. Huyu mwenye ukoma ni sawa na kwamba anamwambia Yesu, usipotaka mimi nakufa. Anamaanisha hivi, wewe ni wa mwisho, ukitaka wewe unaweza ukanitakasa. Kama hutaki, acha niendelee kutengwa na watu, acha niendelee kukaa nje ya mji, acha niwe hivyo, nitafia huko. Tuielewe vizuri hiyo sentensi. Huyu mtu anaisema akimwambia Yesu, ukitaka, yani ni swala la wewe Yesu kuamua. Ukitaka unaweza. Sikiliza, kuna kitu kimekusumbua kwenye moyo wako. Hata mimi kuna vitu vinanisumbua, na kuna vitu viliwahi kusumbua moyo wangu sana, dhambi. Nafika wakati namwambia akajikumbatia, mtu bado yupo.
Mikono ikapishana,
Akasema nenda ya mwisho. Akili sasa zinaanza kupingana, twende ya mwisho hapa, ya mwisho. Akapeleka akamkosa. Unafikiri alifanyaje ya mwisho? Huyu malaika hana mibaraka wala nini huyu? Alichokifanya, wakiwa wamekaa nyumbani, walishtukia mtu anaingia kwa spidi isiyoeleweka. Yaani spidi ile watu mmekaa kwanza kusimulia, ndo anaelezea hilo tukio. Yeye alifikiri malaika. Hilo sio somo letu sana, najaribu kuelezea. Anafanya hapo hapo. Sikilizeni, mambo mengine yote Mungu anasubiria. Ugonjwa wako anaweza akasema subiri kwanza uwe fundisho kwa wengine. Sijui tumeelewana? Anaweza akaacha hiyo miiba, mwiba wa dhambi anashughulikia hapo. Haachi dhambi iwe fundisho kwa wengine. Anaweza akaacha matokeo yake. Lakini dhambi ukishasema Bwana ukitaka nitakase, hilo anashughulikia, anasema hili tunaanza nalo.
Anamaliza hapo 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 hapo. Mafundisho yatakuwa ni vitu vingine. Dhambi haijawahi kufanywa urafiki na Yesu Kristo. Huwa akiingia kuing'oa, anang'oa na mizizi yake, anatupa. Sikilizeni, dhambi inapokuingia huwa imekaa imeshika, maana na wewe ni shahidi. Kwani hiyo dhambi umeishughulikia kwa muda gani? Umeshughulika nayo kwa muda gani? Mara ngapi umefunga? Labda wenzangu wanaweza kuwa ni Wakristo wazuri, lakini uzoefu wangu unaniambia wa kwangu mimi, nimehangaika na vitu fulani katika maisha yangu. Kafikia wakati nikamwambia Kristo, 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 sikiliza, mimi ni wa motoni kama huingilii kati. Kuna wakati Yesu, kuna maombi akiyasikia anasema ni kweli, mwaka jana uliomba na mwaka juzi uliomba, lakini mara hii ulivyonijia mwanangu, imefika mwisho. Manyosha mkono wake akamgusa, akamwambia nataka takasika. Halafu na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Tendo la Mungu kuiondoa hiyo dhambi inayokusumbua moyoni mwako, usifikiri ni jambo kubwa limchukue miaka. Ondoa hiyo, wala sio kwamba analifanyia process, mchakato. Mwambie hivi, ukitaka Yesu kiburi changu kiondoke, kiondoe. Ukitaka ile dhambi yangu ya kula zaka iondoke, iondoe. Ikiwa ni ombi lenye dhati, atatazama, atasema, leo umekuja vingine. Nataka usiibe tena. Nataka usidanganye tena. Nataka usizini tena. Na akishasema hayo maneno, ni on the spot inatokea. Haimhitaji siku mbili. Hapa unajua Yesu alichokuwa anakifanya kwa mkoma ni vitu viwili, kuponya roho na mwili. Lakini sikiliza, huyu mkoma, wakoma tunawafahamu, vidole vyao huwa vimekatika katika. Ukoma unakula mfumo wa fahamu ule. Ndio maana kuna wakati mkoma anaweza akachomwa kwenye moto mkono hivi, hasikii maumivu ila anaungua, kwa sababu ule ugonjwa unashambulia mfumo wa fahamu. Lakini pia hivi vidole vya mikono vya miguu utawakuta wengi hawana, vimebakia kama vipisi vipisi. Lakini sikiliza, Yesu alivyomtamkia tu kwamba nataka takasika, unajua kilichofanyika? On the spot, lile neno lilivyokuwa linaisha, kama ni vidole vilikuwa vinarudi, mkoma anaviona vinarudi, kama ni miguu imekatika anaiona inaota, kama ni mishipa ya damu ilikuwa haifiki inatengenezwa hapo. Yaani neno la Bwana lilikuwa, nataka takasika. Yale mabaka, wakoma wana mabaka mabaka, sijui kama tumebahatika kuwaona, yanaathiri mpaka ngozi ya mwili. Lile neno liliposema nataka takasika, on the spot ile ngozi mabaka anayeshuhudia hayapo tena. Ule wakati tunamwongelea Mungu ambaye kwa hilo swala lako lilonalo la dhambi inayosumbua, akisema nataka, imekwisha, amemaanisha. Itabaki wewe kuendelea kurudi, maana pia hakufungi, anaokoa, anakuweka hapa, njia ni hii hapa, ukiamua kurudi ni wewe, lakini mara akitamka inakuwa. Huyu mkoma baada ya kufanyiwa mambo haya 43 anasema 43 kwa makuhani, ukatoe aliyoamuru Musa kwa kutakasika kwako iwe ushuhuda. Jamani, hivi Yesu mliokuwepo jana tuliongea, Alipomfungua yule mtu wa makaburini, si alimwambia nenda ukahubiri? Si ndio alivyomwambia? Sasa leo mbona tunafanyiana miujiza afu tunakatazana? Sijui kama mmekiona hicho kitu. Yaani mimi nilikuwa na ukoma. Labda haukuwa ukoma. Hapana. Yaani sikiliza, jirani yangu alikuwa ananitukana kwa sababu ya ukoma. Hataki niguse wanaye kwa sababu ya ukoma. Alafu leo ameniponya pale, najiona niko mzima. Alafu anamwambia sikiliza, sikiliza. Usiende kumwambia mtu. Wewe sasa umeniponya kwa ajili gani? Wazipate habari wabaya wangu ya wafike. Si ndio hivyo? Yesu anamwambia sikiliza. Kimya, kimya. Achana na hizi habari. Ila onyeshe kwa makuhani ya kwamba kwa sababu makuhani ndio walikuwa wanatenga hiyo nini, wewe umefanya dhambi wewe fika tu waambie jamani, kama mnavyoona mambo yenyewe mimi nishakuwa mzima. Jionyeshe ili yale yaliyoamriwa na Musa kwamba wakoma hivi na hivi washuhudie kwa macho yao. Sasa wasomaji wenzangu wa Biblia, twende tukachungulie kwenye Biblia kile alichokifanya huyu mtu. Yaani Yesu amemkataza? Anafanya hapo hapo. Sikilizeni, mambo mengine yote Mungu anasubiria. Ugonjwa wako anaweza akasema subiri kwanza uwe fundisho kwa wengine. Sijui tunaelewana? Anaweza akaacha hiyo miiba, mwiba wa dhambi. Anasema hayo ni miongoni mwa matukio yanayoweza kukumbukwa yaliyoumiza sana watu. Lakini mwandishi akasema kuna tukio moja linaitwa dhambi. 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 Anasema, sio anasema, uhalisia ulivyo. Ni tukio kubwa